Hayakuisha sehemu ya pili. Wanasema siku zote katika maisha kuna mapenzi yanayokujenga na kuna mapenzi yanayokuvunja. Hii ni simulizi ya mioyo miwili iliyounganishwa na upendo wa kweli, lakini ikapimwa na majaribu ya usaliti na maamuzi magumu. Je, ni mapenzi gani yanaweza kuishi kati ya tamaa, uongo na maumivu? Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Hayakuisha, safari ya moyo, machozi na uvumilivu, kwa sababu si kila hadithi ya mapenzi huishia kwenye furaha. Na huu ni mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hayakuisha, simulizi yenye mkasa wa kweli, simulizi ya kusisimua, simulizi yenye visa na mikasa ambavyo vinaweza kukufunza jambo katika maisha halisi. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Ashura amemwomba Gervas waende kula mgahawani, lakini alimpa maneno pia kumwambia mkewe Zawadi ambaye ni mjamzito ambaye yupo nyumbani. Na baada ya Gervas kumpigia simu mkewe ambaye anafahamika kwa jina la Zawadi, Zawadi alimwambia maneno makali sana Gervas, maneno ambayo yalimfanya Gervas abaki njia panda, yani asijue nini cha kufanya. Wakati bado Gervas anaendelea kujifikiria yale maneno makali ambayo amepewa na mke wake Zawadi, ndipo Ashura alipoingia na kumwambia, "Vipi Gervas, mkeo amekubali au amekataa?" Hilo lilikuwa ni swali la Ashura akimuuliza Gervas, lakini Gervas akamwambia Ashura, "Ndiyo, nimemwambia mke wangu, lakini amekasirika sana, sijui hata nifanye nini. Kiukweli sijui cha kufanya Ashura, naomba tu nirudi nyumbani." Baada ya Gervas kuongea maneno hayo, Gervas alikaa kimya, kisha Ashura taratibu kwa ukaribu akamsogelea Gervas na kumshika mkono huku akimwangalia usoni na kumwambia maneno haya. Ashura akaanza kusema, "Gervas, najua kwamba kichwa chako kimekuwa na mawazo mengi sana siku hizi kutokana na changamoto za nyumbani kwako. Naelewa ni kwa kiasi gani mambo haya yanavyokuumiza, lakini Gervas, natamani hata kwa muda mfupi tu tuweze kuachilia yote hayo na kupumzika kidogo. Tafadhali, naomba twende sehemu ambayo tutapata utulivu mzuri wa akili pamoja na nafsi, tukale chakula kitamu pamoja na kupiga stori na kucheka kwa pamoja ili tupate amani ya mioyo yetu. Gervas, najua sehemu hiyo ambayo nakwambia twende haitaondoa matatizo yote, lakini inaweza kutupa nguvu mpya ya kukabiliana nayo ambayo unapitia. Tafadhali, naomba tuwe pamoja kwa siku hii hapa ya leo, japo kwa muda mfupi tu. Eti Gervas, nakuomba tafadhali, mbali na kuwa bosi wangu, wewe ni rafiki yangu. Naomba nikubalie tafadhali. Usiniambie hapana, nitajihisi vibaya. Najua mimi na wewe ni marafiki sasa. Sasa upo tayari kuniacha rafiki yako niumie wakati uwezo wa kunisaidia unao? Mm? Eti Gervas. Baada ya maneno hayo, Gervas anasema akajikuta amekubali ombi la kutoka na Ashura na kupuuzia hasira za mke wake Zawadi aliyepo nyumbani ambaye ni mjamzito. Gervas akasema sawa, nimekubali. Basi Ashura alifurahi sana kusikia hivyo. Basi siku hiyo Gervas na Ashura walitoka pamoja, walitafuta sehemu tulivu yenye upepo mwanana na kuanza kuzungumza. Gervas akaanza kwa kusema, akaanza kumwambia Ashura, "Ehe Ashura, niambie ni kipi ambacho kimekusibu? Maana asubuhi pale ofisini ulisema kwamba leo una wakati mgumu sana. Ni kipi ambacho kimekuweka katika wakati mgumu Ashura?" Ashura akamwangalia sana Gervas, kisha kabla ya kusema chochote akameza funda moja la juisi na kuanza kusema, "Yaani Gervas, wewe acha tu. Yaani nyinyi wanaume ni watu wabaya sana." Gervas akasema, Ashura, wanaume wabaya tena? Kwa nini?" Ashura akasema, "Yaani huwezi amini. Yaani jana nimemfumania boyfriend wangu akiwa na mwanamke mwingine, na baada ya kumfumania akaniambia nitaki tena. Yaani nipo kwenye wakati mgumu sana. Yaani sijui nifanyaje. Napitia kipindi kigumu sana Gervas." Gervas akasema, "Oh, pole sana Ashura. Najua maumivu unayoyapitia kwa sasa inaumiza sana, lakini kikubwa ni kushukuru Mungu tu. Wewe ni mzima. Huenda Mungu amekuepusha na mambo mengi kutoka kwa wewe mwanaume wako. Mungu atakusaidia, utapata mwanaume mwingine zaidi yake. Sawa Ashura?" Ashura akasema, sawa bwana. Ila hapo kwenye kupata mwanaume mwingine, basi Mungu anisaidie nipate mwanaume kama wewe. Yaani namuonea sana wivu mke wako kwa kupata kijana mstaarabu kama wewe, mwanaume unayejali, mwaminifu, yani da, ndio basi tena bahati za wachache hizi. Mke wako Zawadi kashajipatia mwenyewe, acha sisi wengine tuendelee kuteseka." Baada ya Ashura kuongea maneno hayo, alitulia kisha akameza funda moja la juisi na kumtazama Gervas usoni.
Gervas anasema, nilimwangalia sana Ashura na leo alionekana kuwa ni mwanamke wa kitofauti sana. Nikamwambia Ashura, Ashura, kweli mimi ni mwanaume mzuri Ashura? Ashura akasema ndiyo, ndiyo Gervas, wewe ni mwanaume mzuri sana. Kwani wewe huoni? Gervas anasema, nikamjibu Ashura, ndiyo mimi sioni. Ashura akaniuliza tena akasema, Gervas jamani, kwa nini huoni? Kwani mkeo hajawahi kukwambia maneno haya? Gervas anasema, nikamwambia Ashura, nikamwambia kwamba amewahi kuniambia maneno kama haya, lakini ilikuwa ni zamani. Kwa sasa ananiambia maneno makali sana. Ananiambia nanuka, sifai hata kuitwa mume wake mbele za watu. Nafikiri ni ujauzito tu alionao kwa sasa ndio unaomfanya awe vile. Lakini japo anakuwa katika wakati mgumu, Mungu tu atasaidia. Ashura akasema, oh, pole sana bosi wangu. Ndio maana siku hizi umekuwa ni mtu uliyepoteza tumaini kabisa hata kazini. Nikamwambia ndio hivyo Ashura. Ashura akasema, unajua Gervas, wanawake wengi wanatumia ujauzito kama fimbo ya kuwachapia waume zao. Hata sio kisirani cha mimba Gervas. Mke wako hakupendi tu toka zamani. Hivyo ujauzito umekuwa tu ni kama sababu. Nikamwambia we, ni kweli Ashura unachoniambia? Ashura akasema, ndio Gervas, ni ukweli mtupu ambao ninakwambia, huyo mkeo hajawahi kukupenda. Nikajikuta maneno yale ya Ashura yakiujaza sumu moyo wangu na ghafla kuanza kumchukia mke wangu Zawadi pamoja na ujauzito wake. Nikamwambia Ashura, yani Ashura, leo ndio umenifungua macho. Hata sijui ni nini cha kufanya muda huu. Yule mwanamke itakuwa aliolewa na mimi kwa sababu ya pesa na mali zangu tu. Hivyo ameshaona amefanikiwa alichokipata na amebeba ujauzito, anafikiri atanipelekesha kama anavyotaka. Hapa amenoa, sitakubali. Ashura akamwambia Gervas, Gervas, mambo mazuri hayahitaji haraka. Huwezi kumchukia hivyo ghafla mkeo. Mpe muda ili ujue ukweli wa moyo wake. Gervas, mimi nikajikuta nikiwaza mambo mengi sana juu ya mke wangu. Wakati naendelea kuwaza, Ashura akatoka katika kile kiti alichokalia, akaja kukaa karibu na kiti changu na kunishika mkono taratibu kabisa huku akianza kuongea. Ashura akasema, Gervas, najua nyumbani kwako mambo si mazuri na mara nyingi una furaha wala amani, na una uchovu na mawazo yanakubeba kila siku, na moyo wangu unaumia kukuona ukiwa hivyo. Gervas, naomba leo nikuombe kitu kimoja. Najua utaniona mimi ni mtu wa ajabu au ni mtu nisiyestahili katika maisha yako au ni mtu ambaye nimevuka mipaka yako, lakini tafadhali naomba unielewe, kwani wahenga walisema kubali wito, kataa maneno. Gervas, naomba nionyeshe nafasi ndogo tu katika maisha yako ili niwe chanzo cha furaha uliyoipoteza. Najua wewe ni bosi wangu kazini, lakini nje ya kazi mimi ni mwanamke Gervas, ni mwanamke anayekupenda, tena nakupenda sana, na ninatamani moyo wako upate kupumua kwa furaha na upendo na si kwa maumivu. Gervas, natamani siku zote tule chakula pamoja, tucheke pamoja, tusemeane maneno mazuri na kuvutia, na uache mawazo nyumbani kwa muda. Unipe nafasi ni kuonyesha mapenzi yangu ya kweli. Nakupenda sana Gervas, na ninahitaji nafasi ndogo tu kwenye moyo wako ili nikurudishie tabasamu ulilosahau. Tafadhali naomba unielewe kwa hili. Ashura akaendelea kuniambia maneno ambayo yalinistajabisha. Ashura akaendelea kusema, Gervas, naomba uniamini japo mara moja tu, nikuonyeshe namna ninavyokupenda. Najua huwezi kuwa tayari kwa sasa, ni kwa sababu unamuogopa sana mkeo. Hilo halina shida. Nitaitunza siri hii siku zote za maisha yetu. Tafadhali, naomba unielewe. Kisha Ashura baada ya kusema maneno hayo, akakaa kimya huku akiendelea kumwangalia Gervas kwa jicho la tafadhali nielewe. Gervas akajikuta ameshikwa na butwaa kabla ya kujibu kile alichoambiwa na Ashura. Baada ya ukimya wa muda mfupi, Gervas akasema, Ashura, maneno yako yamenigusa sana. Ni kweli nyumbani mambo hayako sawa na moyo wangu umekuwa mzito kwa muda mrefu. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie kwa uwazi. Mke wangu na mimi tumetoka mbali sana. Tumevumiliana mambo mengi na bado ninampenda kwa namna yake. Ndio maana nimekuwa na hofu kubwa, kwa sababu nahisi kama nikimsaliti nitakuwa nimevunja uaminifu tuliojenga kwa muda mrefu. Lakini Ashura, kila ninapokuwa na wewe najikuta nikiwa na amani na furaha ambazo sijazihisi kwa muda mrefu. Moyo wangu unakupenda na siwezi kuficha ukweli huo tena. Hata kama nina hofu na mke wangu, lakini nataka nikupatie nafasi uliyoiomba, ila naomba tuchukue hatua kwa uangalifu, tusijeruhi mioyo ya wengine. Ashura alifurahi sana kusikia maneno hayo, akamshukuru sana Gervas kumkubalia ombi lake. Ashura akasema, Gervas, Ashura, mimi sina maneno ya kueleza furaha nilionao sasa hivi. Asante sana kwa kunipa nafasi hii moyoni mwako, nafasi ambayo nimekuwa nikitamani kwa muda mrefu sana. Gervas, uamuzi wako kunikubali si kitu kidogo. Najua umepitia kwa hofu na mawazo, na ninakuheshimu kwa namna ulivyo wazi kuhusu mkeo na maisha yenu kwa ujumla. Gervas, Ashura, mimi ninakuahidi kitu kimoja. Nitakupenda siku zote kwa moyo wangu wote bila masharti. Sitaki uwe na hofu tena au uchovu wa mawazo, kwa sababu nitakuwa hapa kila mara kuhakikisha moyo wako unapata furaha. Gervas, nataka uwe na amani ukiwa nami. Yaani usahau changamoto unazopitia nyumbani hata kama ni kwa muda mfupi tu. Unajua wewe ni kila kitu kwangu Gervas. Naahidi kuwa bega kwa bega na wewe. Naahidi kuwa upande wako wa pili wa kufuta machozi. Naahidi kwamba nitakuwa mshauri wako na pia sababu ya tabasamu lako. Gervas, ukiniacha nikusaidia kuponya majeraha moyo wako, utaona upendo wa kweli ni nini. Naomba unipe ruhusa nikuite mpenzi wangu kuanzia sasa. Gervas alikubali ombi la Ashura. Basi baada ya hapo maisha mengine yakaendelea. Gervas na Ashura wakawa wapenzi wa siri, na Gervas akawa hajali tena kuhusu mke wake, na ili asimsumbue zaidi, Gervas alitafuta wafanyakazi wa kike na wa kiume ambao wangemsaidia mke wake Zawadi majukumu ya pale nyumbani ili yeye awe huru kuenjoy na mpenzi wake mpya anayefahamika kwa jina la Ashura, ambaye pia ni mfanyakazi wake ofisini. Na Zawadi mabadiliko hayo aliyaona na kuanza kulalamika. Siku moja jioni Gervas aliporudi nyumbani, Zawadi alimuita mume wake na kumuomba waongee. Basi baada ya Gervas kutulia, Zawadi akaanza kumwambia mume wake. Zawadi akasema, mume wangu Gervas, siku za hivi karibuni nimekuwa nikihisi mabadiliko katika tabia yako. Moyo wangu unaumia sana kwa sababu nahisi kama kuna kitu kimebadilika katikati yetu. Kama kuna sehemu nimekukosea, naomba nisamehe, maana sikuwahi na sitawahi kukupenda kwa namna ya kukudhuru. Wewe ni kila kitu kwangu na mapenzi yangu kwako ni ya kweli na ya dhati. Najua maisha si rahisi na changamoto ni nyingi, lakini Gervas, bado nakupenda kama siku ya kwanza tulipokutana. Huenda ukali wangu umekufukuza nyumbani, ila yote kwa yote nakuwa mkali ni kwa sababu naogopa kukupoteza Gervas. Nakupenda. Nakupenda sana. Natamani tuirudishe ile furaha tuliyokuwa nayo hapo awali, yale mazungumzo ya kucheka na zile kumbatiwa ambazo zilinipa amani ya moyo. Gervas, usiruhusu changamoto za nje zitufanye tusahau thamani ya mapenzi tulionayo. Gervas, mke wako mimi Zawadi, niko tayari kubadilika, kujifunza na kupambana kwa ajili ya ndoa yetu. Tafadhali, naomba unipokee tena katika moyo wako wote. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yetu, na ninaomba pia tuzungumze kwa uwazi ili tuimarishe uhusiano wetu. Gervas, wewe ndio ndoto yangu, rafiki yangu na mume wangu wa maisha. Naomba tusianze ukurasa wa maumivu, bali tuanze tena ukurasa mpya wa mapenzi na mshikamano. Tafadhali, nipende tena kama zamani, kwa sababu moyo wangu bado unakuhitaji wewe peke yako tu, mume wangu. Gervas baada ya kusikia maneno hayo, alimtazama mkewe usoni na kumwambia, Zawadi mke wangu, tafadhali usiumize moyo wako kwa mawazo. Najua siku za hivi karibuni umehisi kama mimi nimebadilika, lakini ukweli ni kwamba sijabadilika hata kidogo. Moyo wangu bado ni wako na upendo wangu kwako haujapungua hata chembe. Kuna mambo mawili ambayo yamesababisha nionekane kuwa mbali na wewe. Kwanza, nimekuwa busy sana na kazi, huku nikijitahidi kuhakikisha kwamba familia yetu inaendelea kuwa na maisha bora na salama. Mara nyingine nimekuwa nikirudi nyumbani nikiwa mchovu na labda sijapata muda wa kukuonyesha mapenzi yangu kama kawaida. Na jambo la pili, nakumbuka kuwa siku moja uliniambia kwamba ungependa niwe mbali kidogo na wewe ili upate nafasi ya kujitafakari na kuangalia mambo kwa utulivu. Mimi kama mume wako nilichukua maneno hayo kwa uzito na nikajaribu kuyaishi, nikidhani kwamba ndio njia bora ya kukuheshimu na kuonyesha kwamba ninakujali. Lakini mpenzi wangu, mke wangu, naona sasa umekuwa na wasiwasi na nataka nikuhakikishie kwamba wewe bado ndiye wa moyo wangu na hakuna mtu mwingine anaweza kuchukua nafasi yako. Najua ndoa ni safari na mimi niko tayari kushirikiana nawe kurekebisha pale tulipokosea. Usijali Zawadi wangu, mpenzi wangu, mke wangu. Mapenzi yangu ni ya kudumu na nitahakikisha napata muda zaidi wa kuwa nawe na kukuonyesha kwamba wewe ni kipaumbele changu cha kwanza. Tafadhali usinione kama nimekuwa mbali kwa sababu ya kubadilika, bali nilikuwa nikijitahidi kufanya mambo ambayo niliamini yatatufanya tuwe na amani zaidi. Ni hivyo tu mke wangu.
Zawadi alimsikiliza kwa makini sana mume wake maneno ambayo alikuwa anaongea. Alijutia yale maneno makali ambayo alikuwa akimwambia mume wake, japo moyoni alikuwa na wasiwasi kwamba huenda mume wake alikuwa anamwambia maneno haya ili kumfariji, lakini wakati mwingine aliona dhahiri kwamba mume wake aliongea maneno ya ukweli ambayo yalitoka ndani ya moyo wake. Wanasema wakati mwingine moyo unaweza kupenda watu wawili kwa namna tofauti, lakini lazima uchague mmoja tu. Gervas alijua kuwa mapenzi ya Ashura yalikuwa moto uliompa furaha aliyokuwa amekosa, lakini mapenzi ya Zawadi mke wake yalikuwa mzizi wa maisha yake, mizizi ambayo hata dhoruba ya usaliti haingeweza kung'oa. Ashura alililia penzi la Gervas, Zawadi alivumilia, na Gervas alijifunza kuwa upendo wa kweli haupimwi kwa maneno, bali kwa maamuzi magumu tunayoyachukua. Na ingawa mioyo yao wote watatu iliumia, waliamini siku moja kwamba majeraha yao yangekuwa alama ya nguvu, si ya udhaifu. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hayakuisha. Je, ni kipi ambacho kitafuata katika simulizi hii? Je, Gervas ataachana na mpenzi wake mpya anayefahamika kwa jina la Ashura na kurudisha upendo kwa mke wake Zawadi? Ni kipi ambacho kitafuata katika utatu huu? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Hayakuisha.